Msichana, mwanamke, msichana mdogo, wakati mwanaume anakuja kwenu kukuchumbia, anakuja anakuchumbia, anakuchumbia mpaka baadaye anaamua kuja kwenu, anaamua kuja kwenu kuja kuelezea wazazi wako kwamba amekupenda. Manake wewe mwanzo huwa uko pale kwa wazazi, chini ya mikono ya wazazi, chini ya sheria za wazazi. Wakati mwanaume anakuja kwenu kukuchukua pale, anakuja pale kwenu akuchukue ili wewe uwe sasa ni bibi yake. Kwanza uwe chini ya sheria zake, uwe ukimsikiza yeye. Ndio maana ya kuja kule kwenu kutoa mahari na kuambia wazazi wako, huyu amekuwa chini ya sheria yenu, sasa mimi namchukua aende akakuwa chini ya sheria zangu. Sasa wewe mwanamke ushachukuliwa hivyo, sijui kama hili huwa mnajilijua. Ukienda kule kwa bwana unaanza kutunga sheria zako pale na marafiki zako na wale wengine huko nje. Sio hivyo. Huyu mwanaume alikuja kwenu kukuomba ili kuomba wazazi wako ili uende ukawe chini ya sheria zake. Lolote likitokezea kwako, ili wewe hawa accountable, anaweza kusimamia chenye kimetokezea kwako. Si ati wewe ukifika kule sasa umeanza kwenda kinyume na chenye huyu bwana alitumaini kufanya wakati alikuja kwenu. Mbona wewe kwenda kwa kina bwana kwenda kutoa mahari ukamchukua huyu bwana awe chini ya sheria zako? Usibadilishe katiba mwanamke. Ukija kwa mwanaume jua kwamba uko chini ya sheria za mwanaume, na mwanaume ndio kiongozi, ndio kichwa cha hiyo nyumba. Mwachie mwanaume majukumu yake na atafanya vizuri. Atafanya, mpe nafasi tu. Akikwambia kitu sikiza, akikwambia hivi sikiza, na kila kitu kitakuwa sawa. Mwachie mwanaume majukumu yake na mambo itakuwa vizuri, itakuwa sawa kabisa. Yeye alikuja kwenu akaongea na wazazi wako, huyu namtaka aende kwangu akawe chini ya sheria zangu. Sasa wewe ukija kwake unaanza kubadilisha sheria, unaanza kubadilisha sheria, kumfokea fokea bwana, kumfanya fanya. Bwana hapendi hivyo, bwana anapenda hata kubembelezwa, kama hamjajua nyinyi wanawake. Kwa hivyo ukishaenda kwa mume, hakikisha kwamba umeenda kutii sheria zake na manifesto yake, chenye anataka umfanyie, na kila kitu kitakuwa sawa.